Upendo na kujali siku zote huenda sambamba. Najua ni wengi huwa hawapendi kusikia taarifa kama hizi pale ambapo wanaona upande wao hauko sawa. Lakini hakuna namna bwana, mtu ambaye anafanya vizuri hakuna namna kuendelea kuzungumzia habari zake, kwa sababu pindi mtu unapofanya vizuri, Afande Sele nakumbuka alisema yeye ni mwanadamu, anapokosea akosolewe, lakini inapobidi asifiwe, na msanii hayuko mwenyewe. Kwa hiyo vivyo hivyo kwa hawa waliopo sasa, pindi mtu anapokosea lazima tumkosoe, na anapofanya vizuri pia hakuna budi kumsifia. Wengi tunajua moja kati ya show kubwa inayoenda kufanyika leo kwa upande wa ndugu zetu Konde Music Worldwide. Wao wamesema ni kubwa na wameitaja katika ukubwa wao. Sasa leo kilichotokea airport, wengi walikuwa na shauku ya kujua ni nini kimeendelea na imekuwaje Chopa alitangulia kushuka kuliko Harmonize. Sasa Hatua TV tuna exclusive news ambayo inamuhusu bwana Harmonize na management yake nzima, ambayo kiuhalisia baada ya kushuka tu mtu wa kwanza ambaye tulikutana naye ni Chopa kiwa na mabeg, lakini pia na wasaidizi wengine ambao walikuwa nao, huku Harmonize na Kajala walijivuta kidogo kama dakika moja nyuma. Sasa wengi wakawa wanajiuliza ni nini kilichotokea hapa airport, kwa nini hawajadondoka kwa pamoja, na kwa nini wamekuwa katika hali hiyo. Sasa Hatua TV tukaona si vema, ni muhimu zaidi ndugu yetu, mwanafamilia wetu, mwana hatua mwenzetu aweze kufahamishwa kilichoendelea nchini Qatar. Lakini kama ulikuwa ufahamu tayari, Konde Music Worldwide macho na masikio yao yote yako Qatar kwa leo tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, ambako wanaenda kufanya bonge moja la show ikiwa ni ile mwendelezo wa show zao huko Doha Qatar, ambako alizungumza wazi kabisa Harmonize tangu muda mrefu katika ile route ambayo aliitangaza mapema kabisa mwanzoni mwa mwaka kwamba atakuwa na show za namna hii, za namna hii, za namna ile, maeneo tofauti tofauti ya nchi ikiwemo maeneo tofauti tofauti ya dunia ikiwemo Qatar na maeneo mengine ya kawaida. Lakini pia tarehe 16 tayari imetangazwa kwamba watakuwa live pale nchini Dubai, ambako pia ni umoja huo huo wa nchi za Kiarabu ambako show pia itaenda kufanyika. Miongoni mwa kitu ambacho wengi wamekipenda katika hii safari, tukiachilia mbali iliyotokea airport, watu kumshangilia, watu kuomba kupiga naye picha na self, hiki ni moja kati ya vitu ambavyo vilimchelewesha zaidi Harmonize kuwa sambamba na baadhi ya watu, kwa sababu kulikuwa na watu ambao walifika kumpokea, lakini wengine waliomba picha na yeye, kuna watu waliomba kabisa videos na yeye. Lakini kuna moja interview ambayo inaenea inamuonyesha Chopa akifanya mahojiano na mwamba ambaye alikuwepo pale Qatar na ndiye aliyekuwa amewapokea pale Qatar, akizungumza wazi na akihoji mambo tofauti tofauti juu ya ujio wao Qatar. Jambo kubwa ambalo amefurahisha wengi Chopa ni kwamba hali ya hewa Qatar ni freshi, amefurahi kufika na anasema ilikuwa ni mara yake ya kwanza kufika Qatar. Kwa anamshukuru Harmonize pamoja na Konde Gang kwa ujumla kwa sababu ndio waliofanikisha safari hiyo mpaka yeye amefanikiwa kufika Qatar kwa mara ya kwanza. Lakini akataniwa kuhusu vyakula vya Waarabu pale Qatar, akasema vipi pilipili haijakunyoosha? Akasema kawaida, nimefurahia vyakula. Lakini pia jambo ambalo aliulizwa ni kuhusu Harmonize yuko wapi, mbona hatumuoni? Alisema mpeni dakika moja tu mtamuona hapa. Amezungukwa na mashabiki hapo wanapiga piga picha, lakini atasogea muda si mrefu. Sasa katika maelezo haya yamekuja kutupa funzo na neno moja kubwa sana kwamba huenda ukakosa heshima unayostahili maeneo fulani, lakini kuna maeneo mengine ambako unaweza ukaheshimika vibaya mno, unaweza ukaheshimika kwa ukubwa kupita kawaida, na wengi wakatambua thamani yako. Thamani ya wasanii wetu katika Afrika Mashariki huenda tunaichukulia kawaida kwa wakati mwingine, kwa sababu tunajua tunaball nao mara kwa mara na tumezoea kuwasikia, lakini wengine wanasema ni watu wa kutengeneza skendo na kiki tofauti tofauti ili miziki yao iende. Ila kwa Qatar namna ilivyokuwa yale mapokezi ni ishara ya kwamba taratibu mziki wetu unapenya. Siwezi nikasema watu walifurika airport kwa namna ya picha marejeo iliyoonyesha, kwa sababu ilikuwa inaonyesha watu pia wakipokea wageni wao tofauti tofauti na wengine wako busy na shughuli zao, lakini walikuwepo wale ambao tayari walijiandaa kumpokea Harmonize akiwa na Kajala wake kama sehemu ya wageni wao. Ni kweli kila mmoja unapoenda ugenini lazima ujihami na ujiandae, na mara nyingi Harmonize amekuwa akiweka wazi jambo hilo kwamba saizi anasafiri kuelekea sehemu fulani, nasafiri kuelekea sehemu nyingine, na mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakiendelea kufanyika. Lakini jana akiwa katika safari yake aliweka wazi kwamba popote unapomhitaji yeye basi unahitaji two business classes ambazo hizo zitamfanya Bwana Harmonize aweze kuongozana na manager wake Kajala, lakini pia kuna Chopa ambaye ni sehemu ya familia. Alisema pia katika ndege hiyo unahitaji siti zingine 8 ambazo hizi zitahusiana na timu yake kwa ujumla, lakini pia zitahusiana na wale watu ambao yeye amesema ni band. Tunajua anamtumia sana Alice Keller kwa ajili ya back vocal, lakini pia kama mtu ambaye anamtumia katika upigaji, bado kuna mtu wa piano, kuna mtu ambaye anakaa kwenye bass guitar, lakini kuna huyu mwingine wa solo. Kwa ukimuunganisha na DJ7 lazima awe naye, utakuja kuona kuna crew moja kubwa kabisa. Kama alisema kwa mfano msafara wa jana, kama anasema alikuwa na business class mbili ya yeye pamoja na Kajala, ina maana tukimuongeza Chopa na DJ7 tayari wanakuwa ni watu wanne hao, lakini watu wengine wanne wanabaki kwa ajili ya band. Hapa tukimaanisha mtu wa back vocal kwa mfano Alice Keller, tunamchukua mtu wa bass guitar, tunamchukua mtu mwingine wa solo guitar pamoja na mtu wa piano. Sasa sijajua huenda wale wa back vocal wanaweza kawa hata wawili ili kukamilisha timu ya watu 8 ambayo itashambulia majukwaa tofauti tofauti, wakianzia Doha Qatar na kuelekea huko maeneo ama miji ama katika nchi ambayo watu wengi wanaenda kula bata, kutembea na ngamia, kufanya misele huko jangwani. Hii nikimaanisha Dubai, na moja kati ya kautani ambako amekafanya mtu na bebe wake. Walisema wazi kabisa kwamba tukifika ama tukiingia huko Dubai kuna umuhimu wa kufanya baadhi ya shopping na huenda tukaona hizo drama. Unajua wana Harmonize akiwa na Kajala wake, utoto unakuwepo, uchizi unakuwepo, kila kitu. Unajua tena mtu ambaye umempambania na mtu ambaye unampenda, unaendelea kufurahia maisha. Lakini pia Kajala amethibitisha rasmi kwamba kama unahitaji show iwayo yoyote ile, lazima uwasiliane na yeye kwa sababu ndiye tayari ameshakuwa official manager wa Harmonize. So kwa sasa Kajala anashirikiana na Chopa, anashirikiana na Mjerumani, na moja kwa moja anakuwa ni sehemu ya management ya Konde Music Worldwide. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu baada ya kuacha comment yako hapo, lakini pia usisahau kuacha alama ama kugusa alama ya kengele itakayokujia, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, ukiwakumbusha Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Follow nasi, utafollow back, tuachie ujumbe, maoni, hata ushauri tutaupokea. Hatua TV with you everywhere. Asante na kwa heri kwa muda.